GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Na hii ni historia ya marehemu Rais Pierre Nkurunzinza wa Burundi, inayoletwa kwako na Global TV. Imeandaliwa na Azizi Hashim na inasomwa na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Warundi wapo kwenye msiba mzito waliyekuwa rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunzinza, ambaye amefariki dunia kwa kile ambacho maafisa wa serikali wanadai ya kwamba ni shambulio la moyo. Hata hivyo, habari nyingine ambazo zinakanushwa vikali zinaeleza ya kwamba Nkurunzinza alikuwa na maradhi ya homa kali ya mapafu yanayosababishwa na virusi hatari vya korona, na kwamba ni ugonjwa huo ndiyo ulioyakatisha maisha yake. Uvumi huo unapewa nguvu na ukweli ya kwamba mpaka sasa mkewe Denise Bucumi anaendelea kupatiwa matibabu nchini Kenya akiwa anasumbuliwa na ugonjwa huo uliosababisha maafa makubwa duniani kote. Nkurunzinza amefariki dunia ikiwa ni mwezi mmoja tu tangu uchaguzi wa nchi hiyo ufanyike, ambapo mfuasi wake Evariste Ndayishimiye alishinda kwa wingi wa kura na kuchaguliwa kuwa rais mteule, na ilipaswa akabidhi madaraka Agosti mwaka huu ili tu kumpisha Ndayizeye. Swali ambalo pengine watu wengi watakuwa wanajiuliza hivi sasa ni je, Nkurunzinza ni nani? Alitokea wapi mpaka kufika kuwa rais wa nchi hiyo? Na ifuatayo ni historia tangu kuzaliwa hadi kufariki kwake. Pierre Nkurunzinza alizaliwa Disemba 18 mwaka 1963 kule Bujumbura nchini Burundi, katika familia ya baba Eustache Ngabisha pamoja na mama aliyekuwa anafahamika kwa jina la Domitilie Minani, aliyekuwa muuguzi msaidizi. Familia ikiwa na jumla ya watoto 8. Nkurunzinza alizaliwa na baba yake Muhutu huku mama yake akiwa ni Mtusi. Hayo ni makabila yaliyokuwa yakihasimiana kwa muda mrefu nchini humo. Baba yake Mzee Ngabisha alikuwa ni mwanaharakati kutoka kabila la Wahutu na mwanachama wa chama cha Uprona, lakini pia alikuwa muumini wa madhehebu ya Kikatoliki. Na mnamo mwaka 1965 alichaguliwa kuwa mbunge kabla ya baadaye kuchaguliwa tena kuwa gavana wa Bujumbura. Mzee huyo alifariki dunia katika machafuko ya kikabila kati ya Wahutu na Watusi mnamo mwaka 1972. Na vipi kuhusu elimu ya Bwana Nkurunzinza? Nkurunzinza alianza safari yake ya masomo katika shule ya msingi ya Ngozi, na baada tu ya baba yake kufariki alihamia katika shule ya Ateni Gitega. Baadaye alijiunga na taasisi ya masomo ya mazoezi ya viungo na michezo katika chuo kikuu cha Burundi alikohitimu shahada yake mwaka 1990. Na mnamo tu baada ya kuhitimu shahada yake hiyo, alipata ajira katika shule ya sekondari ya Muramvya kabla ya baadaye kupanda ngazi na kuwa mhadhiri msaidizi katika chuo kikuu cha Burundi. Hiyo ilikuwa mwaka 1992. Nkurunzinza amewahi pia kufundisha katika taasisi ya mafunzo ya juu ya kijeshi katika chuo cha ISCAM. Inaelezwa kwamba kwa kipindi chote hicho hakuwa akijihusisha kabisa na masuala ya kisiasa, na alikuwa akifanya kazi katika muda wake wote wa ziada kama kocha wa timu ya Muzinga FC pamoja na ile ya Union Sporting zilizokuwa zikishiriki ligi daraja la kwanza nchini Burundi. Na mnamo mwaka 1994 alimuoa Denise Bucumi ambaye amezaa naye watoto watano, kati yao watatu wa kiume na wawili wa kike. Na baadaye historia inasema Nkurunzinza aliingia kwenye mapambano ya kikabila. Na mnamo baada tu ya kukosekana kwa amani kwa muda mrefu nchini Burundi, na hatimaye mwaka 1993 aliyefahamika kwa jina la Melchior Ndadaye alichaguliwa kuwa rais wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia ili tu kuiongoza nchi hiyo. Kipindi hicho Nkurunzinza alikuwa akiendelea na kazi yake ya kufundisha katika chuo kikuu cha Burundi. Hata hivyo, muda mfupi baada ya Ndadaye kuchaguliwa, aliuawa katika jaribio la kuipindua serikali yake, na huo ukawa mwanzo wa vita kali ya kikabila nchini humo kati ya Wahutu na Watusi. Baada ya mauaji kupamba moto mwaka 1995, Nkurunzinza alilazimika kutorokea kusikojulikana baada ya mamia ya wanafunzi wa Kihutu kuuawa katika chuo alichokuwa akifundisha. Na huo ndio ukawa mwanzo wa yeye kujiingiza kwenye harakati za ukombozi. Ni hapo ndipo alipoanza harakati za msituni pamoja na wenzake, Inaelezwa kwamba walikuwa wakiendesha uasi dhidi ya serikali ya serikalini iliyokuwepo madarakani kwa madai kwamba ilikuwa ikiwagandamiza sana Wahutu. Nkurunziza alipojiunga na harakati za msituni, harakati hizo zilimfanya ajiunge na kundi la wapiganaji wa msituni lililokuwa linafahamika kwa jina la CNDD-FDD, lililokuwa likiundwa na Wahutu, likiwa na makao makuu yake katika eneo la Bururi kusini mwa nchi hiyo, na likiongoza na Leonard Nyangoma. Mwaka 1998 alihukumiwa kifo na mahakama ya nchi hiyo bila hata ya yeye mwenyewe kuwepo kortini kwa tuhuma za uasi. Nkurunziza alizidi kupanda vyeo ndani ya CNDD-FDD na baadaye akachaguliwa kuwa katibu mkuu wa kundi hilo lililokuwa likiendelea na mapambano ya msituni dhidi ya serikali iliyokuwa madarakani, akishughulikia masuala ya siasa na harakati za kijeshi. Inaelezwa kwamba Nkurunziza alijifunza upiganaji wa kutumia silaha akiwa na kundi hilo, na umahiri wake katika mapigano ulimfanya apewe jina la utani la Peter, ambapo katika mapigano yaliyokuwa yakiendelea amewahi pia kunusurika kifo baada ya waasi wa kundi lake kupambana na majeshi ya serikali katika eneo la Gitega. Hivyo Agosti 28 mwaka 2000 Nkurunziza alichaguliwa kuwa rais wa kundi hilo la wapiganaji na akaongoza majadiliano na serikali ya kumaliza mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kwa njia ya kidiplomasia. Jitihada zake ziliendelea kwa muda mrefu. Hatimaye wakafanikiwa kuishawishi serikali iwatambue kama chama cha kisiasa kuliko kuwaita kundi la waasi. Na hapo ndipo safari ya urais ilipoanzia kwa Pierre Nkurunziza. Mnamo mwaka 2003 serikali ilikiruhusu chama hicho kuanza kujihusisha na siasa kwa lengo la kutafuta maridhiano, na hatimaye Nkurunziza pamoja na wenzake wakaruhusiwa kuungana na familia zao. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa waziri wa utawala bora na ulinzi katika serikali ya mpito wa nchi hiyo, kipindi ambacho maandalizi ya uchaguzi mwingine wa kidemokrasia yalikuwa yameanza kufanyika. Alichaguliwa tena kuwa rais wa CNDD-FDD kwa mara ya pili mfululizo, safari hii kikiwa sio kundi la waasi bali chama cha kisiasa. Chama hicho kilimsimamisha Nkurunziza kuwa mgombea urais na hatimaye akashinda kwa kishindo na kuchaguliwa kuwa rais wa Burundi mwaka 2005, akipokea kijiti kutoka kwa rais wa mpito aliyekuwa anafahamika kwa jina la Domitien Ndayizeye. Na vipi kuhusu maisha ya urais tangu alipokuwa rais mwaka 2005 mpaka 2020? Na ifahamike tu, Nkurunziza aliapishwa rasmi kuwa rais wa Burundi Agosti 26 mwaka 2005, na muda mfupi baadaye alianza kubadili sheria nyingi za nchi hiyo kwa malengo ya kujenga taifa imara la Burundi. Kwa mujibu wa makubaliano ya kukomesha ukabila nchini humo yaliyofanyika Arusha nchini Tanzania maarufu kama Arusha Accord, ilikubaliwa kwamba madaraka yagawanywe kwa usawa baina ya Wahutu na Watusi pamoja na kabila dogo la Twa. Na kazi yake kubwa pia ilikuwa ni kuvisambaratisha vikundi vya wapiganaji wa Kihutu vilivyokuwa vimesalia wakati wa vita ya wenyewe kwa wenyewe, kama ikiwemo kundi la Palipehutu FNL ambalo nalo baadaye lilibadilika na kuwa chama cha siasa. Hata hivyo, serikali ya Nkurunziza ilianza kuingia doa na kupoteza mvuto kutokana na madai ya kukithiri kwa rushwa na machafuko ya wenyewe kwa wenyewe na kukosekana kabisa kwa usalama. Hata hivyo, licha ya dosari hizo, bado Nkurunziza aliweza kushinda na kuiongoza Burundi katika kipindi cha pili katika uchaguzi uliofanyika Julai 2010. Baadaye ilielezwa kwamba uchaguzi huo haukuwa huru wala wa haki, huku wapinzani wakikataa katakata kukubaliana na matokeo ya kumrudisha Nkurunziza madarakani. Rais Pierre Nkurunziza na sakata la kubadilisha katiba kienyeji. Kwa mujibu wa katiba ya Burundi na makubaliano ya Arusha, rais wa nchi hiyo alikuwa akiruhusiwa kugombea katika vipindi viwili tu pekee. Hata hivyo, Nkurunziza alibadili katiba kienyeji na kuondoa ukomo huo kwa lengo la kugombea muhula wa tatu wa urais, jambo lililosababisha machafuko makubwa nchini humo. Licha ya kwamba machafuko hayo, Nkurunziza aligombea tena urais katika awamu ya tatu katika uchaguzi uliotawaliwa na vurugu kubwa, huku watu kadhaa wakipoteza maisha. Na mnamo Mei 13 mwaka 2015, jaribio la kumpindua Nkurunziza lilifanywa na wanajeshi waliokuwa wakimtii mpinzani wake mkubwa aliyekuwa anafahamika kwa jina la Godefroid Niyombare na kufanikiwa kuliteka jiji la Bujumbura. Hata hivyo, mapinduzi hayo yalizimwa na Nkurunziza akarejea tena madarakani. Na huo ndio ukawa mwanzo wa mauaji ya viongozi wa vyama vya upinzani, Bakwa na kuteswa sana kwa watu wote waliokuwa wakiaminika kwamba wanampinga sana Nkurunziza. Mauaji hayo yalisababisha kuibuka upya kwa makundi ya waasi, likiwemo lile kundi la Forebu ambalo linafahamika kwa Foabu, ambalo nalo lilianza kuwaua maafisa wa serikali na wachama wa CNDD-FDD pamoja na wafuasi kadhaa wa Nkurunziza. Machafuko hayo yalisababisha wananchi wengi kukimbilia nchi jirani kuomba hifadhi, ikiwemo Tanzania. Machafuko hayo yaliifanya serikali ya Nkurunziza kutengwa na jumuiya ya kimataifa, huku juhudi za nchi wanachama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kukosekana kwa amani nchini humo kulisababisha umasikini kukithiri kwa kiasi kikubwa kwa nchi hiyo, huku Nkurunziza pia akitangaza kujitoa kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita, yani International Criminal Court, ICC. Baadaye Nkurunziza atangaza kung'atuka. Taarifa za jioni kabisa ni kuhusu Pierre Nkurunziza kutangaza kung'atuka. Juni 2018 Nkurunziza alitangaza kwamba hatagombea tena urais wa nchi hiyo kwa awamu ya 4 ili kupisha uchaguzi mwingine wa kidemokrasia mwaka 2020, lakini kabla hajatoka madarakani alipitisha sheria kadhaa za kulinda maslahi yake. Na miongoni mwa sheria hizo ilikuwa ni ile ambayo inaeleza kwamba atakuwa anaendelea kulipwa mshahara kwa maisha yake yote yaliyosalia, lakini pia ataendelea kuwa mwangalizi mkuu wa chama cha serikali kwa maisha yake yote yaliyobakia. Ni hapo ndipo alipompendekeza Evariste Ndayishimiye kuwa mgombea urais kwa tiketi ya CNDD-FDD katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambapo hatimaye alishinda kwa idadi kubwa ya kura. Na vipi kuhusu Pierre Nkurunziza juu ya mapambano dhidi ya corona? Burundi ni miongoni mwa nchi zilizokuwa zikishutumiwa na shirika la afya duniani, yani WHO, kwa kushindwa kuchukua hatua madhubuti juu ya mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona yaliyoitingisha dunia nzima kwa kipindi kirefu sasa, ambayo iliitingisha dunia nzima kuanzia Asia, Marekani, Ulaya mpaka Afrika. Na wakati watu duniani kote walitakiwa kuepuka misongamano isiyo ya lazima, Burundi ilikuwa ikiendelea na kampeni za uchaguzi mkuu, huku mikusanyiko mikubwa ikishuhudiwa kila kukicha, jambo lililoelezwa na shirika la afya duniani kwamba linarudisha nyuma mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Na hii ni hitimisho ya historia ya Pierre Nkurunziza pamoja na kifo chake, ambacho kimewaacha watu wengi mdomo wazi na kushindwa kuelewa ni nini kimetokea kule Burundi. Nkurunziza amefariki dunia Juni 8 mwaka huu akiwa na umri wa miaka 55 katika hospitali ya Karunzi nchini Burundi, huku chanzo cha kifo chake kikielezwa kuwa ni shambulio la moyo na kukanusha vikali taarifa zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii iliyokuwa ikieleza kuwa taarifa za kifo chake kusababishwa na COVID-19. Wiki moja kabla ya kifo chake, mkewe Denise alisafirishwa kwenda Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya COVID-19, na alikuwa huko siku zote hadi mumewe anafariki nchini Burundi. Na hiyo ilikuwa historia ya marehemu Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi, ambaye ametutoka na kuacha pengo kubwa sana kwa taifa la Burundi. Hii imeandaliwa kwako na Azizi Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, bila kusahau akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online. Na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.